Unavyoona haya magari hapa, gari namba T 202 DGU ina mifuko 202 na gari namba C T 463 CNN ina mifuko 201. Kwa hiyo jumla tuna mifuko 403. Na tumejiridhisha kwamba mbolea hii ni ya ruzuku kwa sababu yametokana na yale makampuni ambayo sisi wenyewe kama serikali tumeingia nao uwakala wa pembejeo. Lakini pia ukiangalia mbolea hii, Mheshimiwa Rais amesema mbolea iuzwe kwa shilingi 70,000. Lakini wenzetu wanachukua mbolea hizo hizo kwa 70,000 alafu wanaenda kuuza nchi jirani ya Malawi kwa shilingi 110,000 hadi 147,000. Juzi, bei ya juzi kwa tetesi zilikuwa 110,000, lakini mpaka leo tunavyoongea inauzwa kwa shilingi 147,000. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo linatutia mashaka makubwa kama serikali, kwa sababu Mheshimiwa Rais lengo lake ni wananchi wapunguziwe mzigo wa mbolea, ile gharama. Lakini sisi kama viongozi, baadhi ya watu na wale ambao hawataki nchi mema, ndio hayo yanayofanyika. Kwa kama mimi kama mkuu wa wilaya pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama na timu nzima ya wilaya, tuliamua kufanya operation hii kujiridhisha kwamba ni kweli mbolea inawafikia wananchi, na je, hujuma hazipo? Na leo tumethibitisha kwamba hujuma hizo zipo. Ni baada ya sisi kuona kama wilaya lazima tuweke ulinzi wa kutosha kuhakikisha mbolea hizi hazihujumiwi, lakini juhudi za Mheshimiwa Rais hazihujumiwi. Mbolea hii ifanye kazi kama Mheshimiwa Rais alivyokusudia. Hatua za awali tulizochukua, tayari watuhumiwa wale tuliokuta na mizigo wako ndani, aliyekutwa na pikipiki yuko ndani na pikipiki iko ndani, na magari kama mnavyoona yako hapa kwenye kituo cha polisi na mizigo, lakini dereva yuko ndani, mmoja alikimbia, alitelekeza gari, lakini mmoja yuko tuko naye hapa, na baadhi ya wale ambao walikuwa wanafanya hiyo shunting ya kupeana taarifa. Kwa hiyo ndani tayari tuna watu wanne, na bado tunamtafuta huyu mwenye mizigo kwa sababu yupo na tayari majina yake tumeweka kwenye bracket mpaka atakapopatikana ajibu shitaka hili, sheria itafata mkondo wake ili kuona watu wengine ambao wasio na nia njema na taifa hili waone kwamba serikali iko kazini na serikali iko macho.
Stefano Mfugale, natokea Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA Nyanda za Juu Kusini. Tumeitikia wito wa mkuu wa wilaya wa Ileje kuja kushirikiana naye kwenye mbolea ambazo zinasemekana ni za ambazo zimekiuka utaratibu wa utoaji wa mbolea za ruzuku. Na ikumbuke tu mwaka huu mbolea zote ni za ruzuku. Kwa katika kukiuka taratibu ni aidha mkulima ama mfanyabiashara ama kampuni amekiuka zile taratibu za ruzuku. Lakini kwa leo kwa mbolea ambazo wito ambao tumeitiwa nao kwamba kuna mfanyabiashara ambaye alikuwa anasafirisha mbolea kutoka nchi ya Tanzania kwenda nchi ya jirani, nchi ya Malawi. Na kiutaratibu katika kusafirisha mbolea kwenda nje ya Tanzania, utaratibu ni kwamba huyo mfanyabiashara lazima apate export permit, yaani kibali cha kusafirisha hiyo mbolea kwenda nje. Sasa kwa mbolea hizi ambazo zimekamatwa leo wilaya ya Ileje ni kwamba hazina kibali cha kusafirisha kutoka Tanzania kwenda Malawi. Hilo moja, kwamba hazina kibali. Lakini mbili yake, kwa sababu mwaka huu mbolea zote ni za ruzuku, maana hii mbolea ambayo imekamatwa Ileje imekiuka zile taratibu za ruzuku, kwa sababu mbolea zote mwaka huu ni za ruzuku. Ili mkulima anunue lazima anunue kwa utaratibu wa ruzuku, na ili mfanyabiashara auze lazima auze kwenye taratibu za ruzuku. Kwa mbolea hizi zipo chini ya polisi, chini ya ulinzi, kwa sababu zimekiuka hizo taratibu za ruzuku, na hatima yake maana ni kuchukulia sheria kulingana na kosa ambalo limetendeka. Kwanza kama tutachunguza pia kama huyu mfanyabiashara kweli ni halali mfanyabiashara wa mbolea, sababu mfanyabiashara halali wa mbolea lazima awe na leseni ya kuuza mbolea. Lakini mbili, kama pia ni mfanyabiashara ana leseni lakini amasafirishaje hizo mbolea kwenda nje bila kibali, hiyo export permit. Lakini pia kwa sababu mbolea zote ni za ruzuku, tulitegemea kwamba mbolea hizi ziwe zina sticker Stika kwa ajili ya utambulisho wa hizo mbolea kwa ajili ya mauzo na kwa ajili ya kununua. Kwa hiyo vigezo vyote hivi kwa uchunguzi wa awali inaonyesha mbolea hizi zimekiuka hizi taratibu zote ambazo nimezitaja hapo awali.